Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Barabara kabisa. Moja kati ya stori kubwa ambayo imeweza kuwaumiza mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, ambaye kwa upande mwingine siku ya leo kupitia taarifa rasmi za klabu ya soka ya Simba zimeweza kuthibitisha kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone ameuzwa, lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba haikutaja ameenda katika klabu gani, lakini taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone ameweza kunaswa na miamba ya soka nchini Misri Al Ahly, hili likiwa ni shinikizo la kocha anayefahamika kwa jina la Mosimane, Pitso Mosimane. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone na yeye mwenyewe siku ya leo ameweza kututhibitishia kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mapema tu alfajiri ya leo tuliweza kushuhudia Simba Sports Club waliweza kumwaga na kumtakia maisha mema huko aendapo, kwa sababu kwa upande mwingine wachezaji hawa waliweza kuonyesha kiwango bora katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo akiwa na umri wa miaka 26, Simba wameona hawana budi kumuuza na nafasi yake tayari amesajiliwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho kutokea katika nchi ya Senegal, ndiye anayetajwa kuwa mrithi wa Luis Jose Miquissone. Bila kusahau kuna Peter Banda, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa bora zaidi ya mchezaji Luis Jose Miquissone. Sasa baada ya Simba Sports Club siku ya leo kututhibitishia kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club, ndio maana jezi namba 11 mpaka sasa amepewa Peter Banda, mchezaji mpya katika kikosi cha Simba Sports Club. Basi mapema mchezaji Luis Jose Miquissone naye ameweza kutuaga kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuaga mashabiki wa soka nchini Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram. Luis Jose Miquissone, kwa sababu yeye anasimamiwa na kampuni, basi ameweza kuposti moja ya ujumbe ambao huu ni ujumbe kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa Tanzania, wapenda soka na mashabiki wale wote ambao wanamkubali Luis Jose Miquissone. Ameweza kuandika hivi: "Statement on Luis Miquissone", wakimaanisha kwamba hili ni tamko kutoka kwa Luis Jose Miquissone. Wakaendelea kusema hivi: "We would like to confirm that Luis Jose Miquissone has left Tanzania giant Simba Sports Club to pursue his career with another club within the continent", wakimaanisha kwamba wanapenda kuwafahamisha watu na kuwajulisha kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone ameondoka Tanzania katika miamba ya soka ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuendeleza career yake ama kwa ajili ya kumwendelezo wake wa kufanya vizuri katika bara hili la Afrika, na ameondoka kwa amani na ameweza kuondoka katika klabu ya hapa hapa barani Afrika. Barua inaendelea kusema hivi: "Together with Simba, the player had a great run in the recent CAF Champions League and his performance attracted a lot of interest from some of top club in Africa", wakimaanisha kwamba Miquissone alipokuwa akiitumikia klabu ya soka ya Simba aliweza kuonyesha kiwango kizuri katika cha CAF Champions League mashindano hayo. Basi baada ya kuonyesha kiwango kizuri, kuna baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika viliweza kuvutiwa naye. Kwa hiyo kwa upande mwingine wameweza kuconfirm kwamba Simba ndiyo iliyomfanya ang'ae vizuri barani Afrika. Barua inaenda kusema hivi: "While we are in the process of finalizing his move, we would like to afford his prospective club an opportunity to announce his sign and arrive once all the paperwork has been complete", wakimaanisha kwamba kipindi wanakamilisha kufanya usajili katika klabu yake ya soka ya Al Ahly ambayo ameweza kusajiliwa, basi wanapenda kuwajulisha watu kwamba mchezaji huyu amesainiwa na moja ya klabu kubwa na wanamalizia kusaini. Baada ya hapo, baada ya klabu kumtangaza, na wao wenyewe watathibitisha ni wapi anakwenda. Kwa mara nyingine tena barua hii ikasema hivi: "We are grateful to Simba Sports Club for the professionalism and the opportunity they gave to Luis to show his talent to the world", wakimaanisha kwamba wanaishukuru sana Simba Sports Club kwa uwezo ule ambao wameweza kuufanya ama kwa kumfundisha Luis Miquissone na kumpa nafasi ya kucheza na ameweza kuonekana bora katika dunia hii. Kwa hiyo kwa upande mwingine wadhamini wa Luis Jose Miquissone na Miquissone mwenyewe anaishukuru klabu ya soka Simba kwa kumpa nafasi ya kucheza. Kisha barua inasema hivi: "Further announcement will be made due in course", wakimaanisha kwamba tangazo rasmi la klabu gani ambayo amesajiliwa siku si nyingi litaweza kutangazwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Luis Jose Miquissone kwa chini akasema hivi: "Simba nguvu moja, we are together, thank you so much for your support", akimaanisha kwamba Simba nguvu moja, tuko pamoja, asanteni sana kwa sapoti yenu. Hii ikionyesha kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone ameweza kuondoka kwa amani sana katika kikosi cha Simba Sports Club. Huenda katika miaka 3 mbeleni huko Simba wakamtamani tena na kumrudisha, kwa sababu Msumbiji na Tanzania si mbali, na bado mchezaji Luis Jose Miquissone na klabu ya soka Simba wana mawasiliano mazuri. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia tena Miquissone akirejea katika ligi kuu Tanzania bara. Ndio hivyo, fundi Konde Boy kutokea Msumbiji ameweza kuondoka katika kikosi cha Simba Sports Club, na Konde Boy alobakia ni mmoja tu, Harmonize. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.